Zote haijalishi mtu kuwa karibu naye au kutokuwa karibu naye. Ukishatokea msiba, mtu kafariki, ni majonzi. Ni majonzi kwa watu wote, lakini hasa nazungumzia kwa upande wangu, mtu kama Ruge alikuwa ni mtu ambaye anatambulika mchango wake kwenye taifa na kasaidia watu wengi, ukiachana wasanii, lakini mi mwenyewe pia nilishawahi kukutana naye zaidi ya mara mbili mara tatu, na ulikuwa ukikutana naye ukiongea naye unaona ni mtu wa aina gani. Alikuwa na upeo mkubwa sana wa kufikiri, na ushauri wake nadhani umewasaidia watu wengi sana. Lakini mtu kama Kibonde mara nyingi tulikuwa tukikutana naye tulikuwa tunataniana sana kuhusu mambo ya Simba, na mara nyingi nimekutana naye nikiwa nachezea Yanga. Kwa hiyo alikuwa ananitania sana kuhusu masuala ya Simba. Kwa hiyo hao watu wote walikuwa ni watu muhimu sana, lakini sisi tumewapenda, Mungu akawapenda zaidi, kwa sababu hiyo ni njia yetu watu wote. Wao wametangulia, sisi tuko nyuma. Mara ya kwanza kabisa mimi nimemfahamu, nilikuwa namuona kwenye utangazaji akitangaza kwenye UMC, lakini pindi nimepata nafasi ya kukutana naye nikija Clouds kufanya interview, nilikuwa nakutana naye mara kwa mara na maeneo mengi tulikuwa tukikutana. Basi ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana utani. Na kingine nilikuwa napenda anavotangaza yani. Yeye anavotangaza utafikiri ni mtu tu ambaye amekaa tu maskani wanapiga story. Kwa hiyo ni kuwaombea.